Wana wa Israeli walikuwa wanapita kwenye matatizo makubwa, walikuwa wamefiwa, wanaenda kuzika, lakini maadui wa wana wa Israeli wakasema hii ndiyo saa ya kuwakamata Israeli, hii ndiyo saa ya kuwashambulia Israeli, maana wamebeba maiti wanaenda kuzika, hawataacha maiti ili wapigane na sisi.
The Israelites, they were just walking up in certain problems challenges. They had somebody buried. They are going to bury a person. But the enemies of the Israelites, they said this is the time to go and capture the Israelites. This is the hour to go and attack the Israelites. Because they're carrying the dead bodies, they're going to bury it. They won't leave the dead body to fight us.
Na ndiyo maana siku ya leo watu wakiona una changamoto, ndiyo saa wanaleta matatizo.
That's why so even today, when people see that you have a challenge, it is the time that they add a challenge.
Hawawezi kuleta matatizo wakijua imani yako imara, wakijua una furaha.
They cannot bring challenges. When they see that your faith is strong, think that you're happy, because when you're joyful, you can fight challenges.
Maana ukiwa na furaha unaweza kukabiliana na matatizo. Maana yake akili yako inakuwa nomo, na ikiwa nomo ina uwezo wa kumanage situation, ina uwezo wa kutulia na kuamua kwa utulivu.
It means your mind is very stable and normal. And when it's normal, it is capable to it is capable to be stable and peace and to decide in peace.
Sasa Biblia inasema wakaanza kuwafukuza.
Now the Bible says they started to chase them.
Kuna watu wanafukuzwa, yani mke amekukimbia, mume amekukimbia, wanakukuloga, wanakuloga, yani mtaji umefilisika, bado na kukusema wanakusema.
Some people are being chased. Your wife has gone away. Your husband has left you. And those who want to bewitch you are doing so. Even your capital is out. And those who are gossiping about you, listen to me this afternoon.
Nisikilize mchana wa leo, Biblia inasema walipokuwa wanawakimbiza wana wa Israeli, walipokuwa wanakimbia wakafika mahali kwenye kaburi alilozikwa nabii wa Bwana, alilozikwa nabii wa Bwana anayeitwa Elisha.
The Bible explains as they run the Israelites, as they're going away, they reach a place from that tomb where the person was buried, where the prophet was buried, that is called Elisha.
Sikiliza leo, na uona mkono wa Bwana.
Listen today. I see the hand of God.
Hata kama walisema wamekumaliza, wewe hujaisha, wewe hujaisha.
Even though they say they finish, you are not yet dead. You are not yet dead.
Sema power,
Say